Huyu binti anamshukuru Mungu, anasema toka ameanza kuja mahali hapa anaona Mungu akimtendea mambo makubwa.
Ndio. Mm. Aha. Aha.
Amepita katika shida nyingi na magonjwa mengi, lakini anasema na ameanza kuona kufunguliwa.
Mhm. Mhm. Amen.
Ndio.
Amen. Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuja hapa kuanzia kwa majina naitwa Elizabeth John.
Unasema jina lako? Mhm. Mhm.
Nilianza kuja hapa tarehe 1 mwezi huu.
Tarehe 1 mwezi huu ni juzi ameanza. Ehe.
Ila kwa kweli kwa hichi kipindi kifupi tunavyojua mpaka sasa hivi mwezi hata bado hatujauvunja, ila Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Mhm. Mhm. Ehe. Makubwa sana. Jamani, tarehe 1 ameanza kuja. Leo ni siku ngapi? 13. Angalia Mungu ametenda muujiza kwa sababu alijiachia. Jamani. Ehe.
Wengi wanategemea nitatoa ushuhuda wa macho, ila macho yani ulikuwa ni ugonjwa mdogo sana kwangu kutokana na yale magonjwa nilikuwa nayapitia.
Ehe. Ilikuwa unakusumbua magonjwa.
Nilikuwa na magonjwa mengi sana.
Ehe. Mangapi? Hebu sema. Eleza usiogope.
Nilikuwa na mapepo, nilikuwa na vidonda vya tumbo, miguu ilikuwa inanisumbua.
Ehe. Mhm. Ehe.
Nilikuwa na ugonjwa wa pride, sijui tunahitaji kwa Kiswahili.
Ehe. Right, right.
Pride.
Mtu atafsiri ugonjwa. Kuna mtu anajua ugonjwa?
Pride.
Magonjwa huko. Huko, yeah. Ehe. Sawa, ehe.
Yani magonjwa yalikuwa mengi sana, ila namshukuru Mungu.
Ehe. Ulikuwa ukisema unasikia koroso.
Yaani ile siku nimekuja, ile siku ya kwanza nikaonana na wewe, uliniombea pale ofisini.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Ila hayo mapepo ni kama yalikuwa yametulia tu, yamepumzika.
Mhm.
Ni kama yamejificha.
Mhm.
Nikarudi tena.
Mhm.
Kama sikosei ilikuwa ni siku ya
Jumamosi. Jumamosi eh?
Jumatano.
Jumatano ndio. Yeah. Mhm.
Nilirudi, ulituombea.
Mhm.
Sikuacha kuja siku hata moja katika hizo katikati za juma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna siku ya Alhamis, ilikuwa ni Jumamosi, uliniombea sana.
Mhm. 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 Mhm.
Nilivyorudi nyumbani niliteseka sana.
Mhm.
Nilikuwa so usiku, nilivyorudi tu ile jioni nilibadilika.
Unateseka sana usiku. Mhm. Mhm.
Maana kuna muda huwa nabadilika, yani nateseka sana.
Mhm. Mhm.
Salome hapo ndo naishi naye huwa anajua.
Anajua haya. Ashe. Unabadilika unakuwaje?
Yani inakuwa kama kuna vitu vinataka kuniattack.
Ukuataki, eh?
Ndo ninabadilika, yani nakuwa napoteza fahamu.
Mhm.
Baadaye nikirudi kwenye ufahamu wangu, mwili unakuwa unaniuma, miguu inauma, yani kila kitu kinaniuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hiyo hali ilikuwa ikitaka kunipata, nakuwa najua kabisa, maana naanza kusikia chini ya miguu kunauma.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yani miguu ikishaanza tu kuniuma, najua hapa tayari.
Mhm. Mhm. Tayari hapa.
Wanakuja.
Mhm.
Ila nashukuru Mungu mpaka leo najisikia vizuri sana.
Mhm. Mhm. Nasikia vizuri.
Najisikia vizuri.
Ashe. Na macho ilikuwaje macho yako? Ulikuwa umevaa miwani kwa muda gani?
Macho yangu ni kuna siku nilimsindikiza mama kwenye kliniki ya macho.
Mhm. Mhm.
Daktari unajua anaumwa kichwa.
Mhm.
Kwa hiyo kile kichwa chake walisema kina connection na macho.
Mhm.
Basi nilipofika pale daktari wa macho yule akaniangalia, akaniambia macho yako hayo sio mazuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi sina shida ya macho.
Mhm.
Akaniambia una shida.
Mhm.
Basi mama akaniambia kwa nini usipime?
Mhm.
Nikamwambia mimi sitaki kupima.
Mhm.
Twende tu nitarudi siku nyingine.
Mhm.
Basi yule daktari huwa anafahamiana na mama.
Mhm.
Akampigia simu, kuna siku alimpigia simu.
Mhm. Mhm.
Akamwambia mwambie huyo binti yako aje kupima macho hata kama hana hela, macho yake yana shida.
Mhm. Mhm.
Huko mbeleni itakuja kumletea shida, tatizo litakuja kuwa kubwa kama la kwako.
Mhm.
Maana mama yeye aliambiwa avae miwani yani moja kwa moja akae anavaa, hawezi kuvua mpaka muda wa kulala.
Mhm. Moja kwa moja asivue. Mhm.
Kila kitu awe anafanya na miwani.
Mhm.
Kwa hiyo akaniambia mwambie aje nimpime, tutibu ili tatizo mapema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kama mwezi wa 3 sasa naivaa.
Mhm.
Nilienda kweli akanipima, akaniambia wewe una tatizo, huoni mbali na hutakiwi yani mwanga wewe ndio kitu kikubwa kwako, hutakiwi kupata mwanga.
Mhm. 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 Mhm.
Na hii miwani utavaa miezi 6, kama utakuwa bado haujakaa sawa itabidi tukubadilishie.
Mhm. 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 Mhm.
Ila hii miwani nimeambiwa na wewe huwa unaivua wakati wa kulala tu, na nikiangalia ni kweli macho huwa yananisumbua.
Mm. Mhm. Mm. Yanakusumbua.
Unakuta muda mwingine yanakuwa mekundu sana, yanatoa machozi, siwezi hivyo kutumia simu bila kuitumia.
Mm. Mhm. Kutumia miwani, eh? Mhm.
Basi nilikuwa miezi 3.
Juzi, Ulipokuja juzi ilikuwaje Jumatano?
Nilipokuja juzi, kweli miujiza ilitendeka Jumatano.
Mm. Eh. Eh.
Tangia siku hiyo miwani ipo tu kwenye pochi,
Eh. Iko kwenye pochi pale. Na unaangalia simu vizuri.
naangalia simu vizuri, macho ya
Wala macho yeye. Jamani, hakuna tena matongotongo. Pigia Yesu makofi kwa chini.
hamna. Amen.
Haleluya. Na unaona pale vizuri.
Naona vizuri.
Unaona pale vizuri kabisa.
Naona vizuri.
Jamani, Yesu ni Bwana. Jamani, bwana tupige makofi ya juu kwa Mungu. Kwa mimi nasikia macho. Amen. Kwa Mungu amekusaidia mambo mengi sana.
Mambo mengi sana. Jambo lingine lililokuwa linaniumiza sana, nilikuwa sioti ndoto, na mtu ambaye haoti ni sawasawa tu na mtu alokufa.
Eh. Eh. Ni kweli.
Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanisumbua sana, na nimehangaika sana, nimesumbuka mno.
Mhm. Mhm.
Ile juzi ulivyotupaka hapa mafuta, hiyo siku usiku niliota ndoto.
Eh. Mhm. Mhm. Uliota nini?
Niliota siku Jumapili ulivyotupaka mafuta, usiku wa Jumapili niliota ndoto.
Uliota sasa. Amen. Uliota. Amen. Useme ndoto yako, utaniambia mwenyewe. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi kwa chini hiyo. Haleluya. Angalia, ana siku 13 leo lakini alitenda miujiza mikubwa. Yaani yeye siku ile amekuja nikamfungua kwa sehemu, hajaacha kuja, ameendelea kuja mpaka mwisho. Yaani ataendelea kuja. Sasa wewe usifungulie sura unasema hamna hata kitu hapo nakwenda. Sasa jamani, Mungu anaangalia utii wako unavyotii. Huyu ametii, amekuja tarehe 1, ameshuhudia vitu vikubwa. Jamani, na wewe utashuhudia vitu vikubwa. Amen. Kwa hiyo unamshuhudia Mungu kwa matendo makuu.
Namshuhudia Mungu, yani ni kwa muda mchache, ila mambo ni mengi sana.
Amen. Na mama yako naye atakuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Yani ni mengi mno, tutasimuliana mpaka asubuhi kama kucha.
Amen. Jamani, siku 13 anasema anaweza kushuhudia mpaka asubuhi. Haleluya!